Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kuwapongeza wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiongozwa na wewe Mheshimiwa Spika kwa kuiwakilisha nchi kwenye mashindano makubwa ya AFCON nchini Misri, tena kwa uzito stahili. Mheshimiwa Spika, la pili ni kuhusu ushiriki wetu sisi kwa mara ya kwanza baada ya miaka 39. Mheshimiwa Spika, tulikuwa hatuwezi kabisa hata kubudget kwa ajili ya timu ya taifa kwa sababu tulikuwa hatuwezi kufika huko. Kwa hiyo unaweza kufikiria tu mwaka jana ningeweza kuomba pesa hiyo ningeonekana kichaa, lakini kwa mara ya kwanza tumeingia huko, na ndio maana uliniona Mheshimiwa Spika pamoja na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikabidi tuitishe hata harambee kuhakikisha kwamba timu yetu isiathirike zaidi. Sio kwamba ilikuwa hakuna pesa kabisa, hapana. Pesa kuendea, kukaa, posho ya kawaida ilikuwepo, lakini huu ni ushindani mkubwa ambao tulihitaji tuwape vijana wetu motisha, na ndio maana Mheshimiwa Spika, chochote tunachokipata sasa hivi kinagawanywa kwa wachezaji wetu 23 na kuingizwa kwenye akaunti zao, ndio tunachokifanya. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Spika, kuna maneno mengi yanasemwa kuhusu kocha na nini. Mimi ningependa tuwe na mjadala mpana baada ya mashindano haya ili tusiwakatishe tamaa hawa vijana wetu kama ulivyosema mwenyewe Mheshimiwa Spika. Ila kuna kitu kimoja ambacho Watanzania na sisi lazima tujiangalie. Mheshimiwa Spika, miaka miwili iliyopita uongozi wa TFF ulipobadilisha kanuni ya kuruhusu wachezaji wa nje zaidi ya watano wakawa 10 na wote 10 wanaweza wakacheza ndani ya uwanja. Kazi yetu wa Tanzania sisi kuvunja matawi na kushangilia tumeshinda. Niliwaambia hilo lilihitaji mjadala kwa sababu linagusa sera za kitaifa za ajira. Mheshimiwa, mpira ni kiwanda, ni ajira kama ajira zingine. Kwa hiyo tulichokuwa tumeomba Mheshimiwa Spika ni kwamba tuwe na mjadala mkubwa wa kitaifa ili tuwe na mpango mkakati kuhusu soka la nchi. Ndio maana leo hii Mheshimiwa Spika, timu zetu kubwa Yanga na Simba ambazo ndizo zinazalisha wachezaji zinategemea wachezaji wa nje kwa ajili ya midfield. Ndio shida hiyo. La mwisho Mheshimiwa Spika,
Sio kweli.
Mheshimiwa, naona Mheshimiwa anataka yeye kuongea.
Waheshimiwa wabunge, tusikilizane, tumpe nafasi Mheshimiwa Waziri atufafanulie.
Nimalizie Mheshimiwa Spika, kwenda kwangu mimi sio kitu muhimu sana, lakini la msingi ni kwamba taifa letu liliwakilishwa na mmoja wa viongozi waandamizi wa nchi hii, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi ndio maana Mheshimiwa Spika nikaona niwakilishwe na mjumbe wa CAF na mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa ambaye mchango wake ulikuwa mkubwa zaidi kuliko hata wa kwangu, kwa sababu ulikuwepo Mheshimiwa Spika. Na la mwisho niwapongeze sana vijana wetu wa Taifa Stars kwa matokeo yaliyotokea, kwa sababu Mheshimiwa Spika, tumecheza na timu ambayo ni namba 1 katika bara la Afrika.
Taarifa.
Tuweze kuendelea. Waheshimiwa wabunge, natumaini tumeelewana kwa ujumla, yaani kwamba wote kama bunge tuna uchungu na nchi yetu na vijana wetu, si ndio? Kwa hiyo serikali wamesikia. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Mimi najua jinsi ambavyo umekuwa ukipambana na naamini wakati mwingine jambo hili linakufanya hata unakosa usingizi. Lakini tumuombe basi Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, vyovyote itakavyokuwa, kama waziri wa michezo anaendelea kuwa hapa, naibu anaendelea kuwa hapa, haitoi picha nzuri.
Tumsaidie waziri wetu kwa yale ya hapa nchini tuyafanye sisi, waziri aondoke kwenda AFCON, itapendeza zaidi. Hili jambo ni la kitaifa, linagusa vijana wetu wengi sana, ni jambo kubwa mno. Kwa hiyo ni vizuri liende hivyo. Na wabunge wanaondoka kesho kama nilivyosema, wakienda peke yao wakarudi tena peke yao, halitoi picha nzuri. Waziri wa fedha, hili jambo hili tulikwambia wakati wa kamati ya wale wajumbe wa kamati ya bajeti, hamkumbuki jamani? Hamkuwepo siku ile ya kamati ya bajeti. Mheshimiwa Mkasa hayupo leo eh? Mheshimiwa Mkasa hayupo leo. Walimwambia waziri wakati tunaangalia namna ya kumalizia hii miezi mitatu, si mnakumbuka kwamba hakuna fedha kwa ajili ya timu ya taifa? Wakajibu kwamba fedha zipo. Sema hapana, hizi ni za under 17, sio za national team. Lakini pakawa na tungeweza katika ngazi ile tukarekebisha kidogo hili pia. Naona. Kwa hiyo waziri wa michezo jamani, tutamnyonga bure, wakati mwingine na yeye hawezi kusema kila kitu. Sasa tunataka kwa mwakani waziri wa fedha tusifike hapa tena tulipofika pa, kama safari ijayo tutakuwa tumequalify kwa vyovyote vile. Timu za taifa ni timu za serikali. Timu ya taifa ni timu ya serikali. Haliwezi kuwa jambo la kitaifa afu serikali haipo, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo ni vizuri Wizara ya Fedha mkajua timu ya taifa, serikali mbele, wadau wanasaidia, wanaunga mkono, wapambe nini, lakini serikali yenyewe inashika bango kwa sababu ni timu yake. Asante sana waheshimiwa, tumefika pazuri, wala haina shida, inatupeleka vizuri. Na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri Mkuu ni mpenzi namba moja wa michezo. Yeye mwenyewe ni coach, anatamani hata angekuwa kule aicoach yeye mwenyewe, hakuna haja ya Munike wala nini. Tunakushukuru sana Mheshimiwa PM, tunajua unatusaidia sana.
Subscribe MCL Digital.